Ali Keissy
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuchangia hoja ya kumpongeza rais.
atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Kusema kweli Mheshimiwa Spika, hakuna Mtanzania hata umoja hakuwa na hofu, tuseme ukweli. Ni rais pekee alikuwa jasiri. Tukisikia Italia 2000 wamekufa, Spain 3000, wote tulikuwa na shock. Rais pekee yake uamuzi wake umetufanya namna katika nchi yetu. Tusidanganyane na tusiwe wanafiki. Sisi wote tulikuwa katika hofu kubwa. Rais peke yake ndio jasiri aliweka katika nchi katika mpango kuwa sawa sawa, hii tutulie. Ukisikia Italia 2000, kulikuanzia dini kule kule Italia na Saudi Arabia wamefunga misikiti na makanisa. Wote tulikuwa tunatetemeka. Jasiri ni Magufuli peke yake katika nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi napata taabu sana. Mimi na rafiki sehemu mbalimbali wanasema baada ya Magufuli nani katika nchi yenu? Leteni azimio la kumwongeza muda, akitaka asitake. Maana mheshimiwa alipotufikisha hapa, mheshimiwa, ni pazuri. Labda nyinyi msumbuliwi usumbuliwi. Dunia nzima ni mfano umeutoa ni rais peke yake katika dunia nzima hii. Kuna nchi zingine wanapigwa, watu wamepigwa kwa ajili ya korona, wameuawa wote, mmesikia, mmeona kwenye matelevisheni, kwenye YouTube mmeona. Wanafuata mpaka makanisani, mpaka misikitini, wanapigwa tu viboko, wamekufa kwa njaa watu. Rais wetu msimamo wake huu Mwenyezi Mungu amempa msimamo wa hali ya juu, lazima tumpongeze kwa hali ya juu. Mimi nashangaa kuna watu wengine wanafiki, wanafiki, unafiki tunao. Katiba mheshimiwa, katiba sio msahafu, sio msahafu katiba. Unabadilishwa wakati wote, katiba inabadilishwa, na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka alazimishwe. Tutakwenda kubaya baada ya rais. Haiwezekani kumwachia nafasi asema anakataa tu, sisi tusema anakataa, amekataa, amekataa kwa vipi? Alazimishwe tu.
Mheshimiwa Keissy, ngoja twende uchaguzi mkuu, turudi, na mimi naamini sote tunarudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke, hilo ulishike uwe nalo moyoni. Tukarudi hapa salama, azimio hilo utakuja kulileta wewe hapa mzee Keissy, na litapita kwa kishindo, atake asitake tutaongeza muda. Endelea mheshimiwa.
Naunga mkono Mheshimiwa Spika, nimekubali maelezo yako. Naunga mkono hoja yako moja kwa moja. Mheshimiwa, kitendo alichofanya cha corona tu hichi, dunia nzima hakuna, kila mtu anamsupport. Napata shida, labda nyinyi hamna marafiki duniani huko na nchi zingine zingine. Lakini mimi kila siku napigiwa simu, nani baada ya Magufuli? Sina jibu. Mimi jibu yangu naambia naongeza muda. Ataongeza muda akitaka asitaki. Tutapiga kura ya maoni. Leo nimemshikia dada yangu tena wakafu. Hakuna aliyechangia kwa uchungu na kwa ukweli kama Mheshimiwa Lolida hapa. Ndio mchangiaji wa kwanza. Amechangia vizuri. Amekuja baba paroko. Tunamwamini sana. Tena ni mpinzani. Sasa kumebaki nani wa kusema sema hapa? Hakuna. Lolida kamaliza, baba paroko kamaliza. Jua likali kaja kuwachinja. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nakupongeza. Nampongeza dada Esther aleta mswada wa kumpongeza rais. Lakini sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, inafuata nini hapo? Tutakuwa tunapongeza, tunampongeza, tunapongeza. Baada ya miaka hii tunapongeza, tunapongeza kitu gani? Aendelee tu. Hii katiba mheshimiwa sio msahafu. Katiba sio msahafu. Tupige hata kura, wakati wa kura kupiga hiyo Oktoba tupige na kura kumtaka, tupige kura kutaka na rais aongeze muda. Haitaki gharama mara mbili. Tuseme kuna gharama kuunda maoni. Maoni mtu anadumkiza na kura kumtaka rais au kutaka rais kuongeza muda, kutotaka rais kuongeza muda. Rais atuletee kusema kwamba mimi hapana sitaki. Tunamlazimisha.
Kuna viongozi wanataka kumlazimisha kwa nguvu akitaka asitake.
Mheshimiwa Kessy, nikuhakikishie bunge hili ndio lina mamlaka ya kutengua hicho kipengele, bunge hili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wetu.
nakuomba Mheshimiwa Spika, azimio lije tutengue hicho kipengele haraka iwezekanavyo. Mimi mchango wangu ndio. Haiwezekani janga kama hili la dunia nzima inatetemeka, dunia nzima, dunia nzima inatetemeka, dunia nzima. Rais wetu amekuwa na msimamo hali ya juu. Haiwezekani, haijatokea. Haijatokea, tusiwe nafiki. Haijatokea. Nchi zingine ukiangalia watu wameuawa kwa corona hii. Watu wanapigwa kwa corona hii, wamekufa njaa kwa corona hii. Lakini rais wetu alikuwa na msimamo wa ajabu kabisa. Haiwezekani, Mwenyezi Mungu amemuongoza kwa hali ya juu kabisa. Kwani tusimuombe? Yamekuwa nani asiombwe akaongezwa muda? Asitusikie sisi wananchi wake kwa vipi? Kwa hiyo tunamuomba lazima aongezewe muda akitaka asitake. Sisi ndio tunamuomba. Hatukubali, hamna mjadala mwingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kessy. Ubarikiwe sana, tunakushukuru sana.